Waliokupa ni Mungu, ni utoaji wa kiungu. Lakini namna gani umechukua uzito kwa watoto wa Mungu aliokupa? Mwingine analia anahitaji watoto, mwingine anasema ni mbwa hawa. Hawa watoto bora wasingekuwepo. Mungu anakusikia hivi. Utoaji wa kiungu. Haleluya. Hii unalala unaamka, wangapi wamepitiliza? Unaamka unajinyosha na mikono yako, hata hujui nani amesaidia inyoke hiyo. Unapiga miayo na migamba yako. Hamna hata shukrani. Moyo wako ujue kutunza mambo ya Mungu. Na ujue haya mambo sio ya kibinadamu, ni ya Mungu. Nani angeweza kusababisha ukaamka wewe? Ni nani? Yupo daktari? Ndio maana hata dawa, hivi dawa za kuamsha watu zipo? Hizi za kulaza tu. Haleluya. Mungu amekuamsha asubuhi, hata kusema ninajua ni msaada wako. Bwana asifiwe. Unaamka tu kama ni wewe kuna siku utashindwa kuamka. Na ndio maana nakukuta hayo. Bwana asifiwe. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Napokea moyo wa shukrani. Nitajua yale Mungu anayafanya. Nitajua yale Mungu anafanya. Nitajua yale Mungu anafanya. Using'ang'ane na muujiza, ng'ang'ana na mbeba miujiza. Mtu mjanja nionyeshe mtu mjanja. Anang'ang'ana na nani? Na mbeba miujiza. Kwa sababu ukikaa naye yeye kila kitu kipo. Sasa wewe, kuna watu wengine Mungu aliwaonyesha tu 200,000 basi. Aliacha na kuja kanisani. Kimwambia mtu niko busy, unahitaji, alikuwa anashinda kanisani. Baba nipe re. Kila siku namuona. Baadaye unahitaji tena ufunge na kuomba umlete tena. Baba leta yule dada, leta kabisa yule dada. Funga mikono leta hapa. Maana amepinda haku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu amepoteza kujua utendaji wa Mungu na amekamata muujiza. Watu wanaokamata miujiza na hawataki kukamata Mungu wameishia njiani. Na huwezi kuwa na neema. Jifunze kitu kwa Daudi. Daudi alijua Mungu ni nani katika maisha yake. Na ndio ilikuwa siri yake kubwa. Haleluya. Hakung'ang'ana na vita, aling'ang'ana na Mungu. Unapomng'ang'ana na Mungu, Mungu anang'ang'ana na vitu unavyohitaji wewe. Wewe utang'ang'ana na vitu, una uwezo gani wewe? Mwambie nyako una uwezo gani? Some habari moja katika Mwanzo 14:21 pale. Itakupa kitu fulani. Shaka baada. Mwanzo 14 na mstari ule wa 21. Mwanzo 14 na mstari wa 21. Kama umefika pale nisikia haleluya. Neno la Mungu linasema Mwanzo 14:21. Umefika? La. Kabla hujasoma hilo neno, kuna neno nataka tulisome. Mwanzo nenda 24 pale. Labasika. Shina, sio 24. Kuna neno alitafuta mara moja. Makozikwedi. Kuna neno moja. Tulia dakika mbili mwana Mungu, tutalikuta tu. Hatuna shida, tunaye Roho Mtakatifu. Tunaye Roho wa nguvu. Mazakatakatuza raboshe di. Rebo shambradi. Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 31. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akamzaa mwana, akampa jina lake Reubeni, maana alisema kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda.
Unisikilize vizuri, ufunuo utakusaidia. Huyu mama ni Mungu aliyemsaidia akafungua tumbo lake, kwa sababu aliona apendwi, na alipozaa yule mtoto akasema Mungu amesikia teso langu, kwa sababu Bwana wangu atafanya nini? Atanipenda. Sasa kama haujatafakari huwezi kujua, unaweza ukafikiri alikuwa na maana nzuri kwa Mungu. Kwa Mungu huyu mtu alikuwa na maana mbaya. Bwana asifiwe. Yaani mtazamo wake ilikuwa ni furaha yake, muujiza. Na furaha yake ilikuwa sio kwamba kile Mungu alichokitenda Mungu atukuzwe, ni kwamba atukuzwe kwa bwana yake. Yule mtoto akampa jina la Rubeni. Na tunaona yule Rubeni ndiye aliyepanda kitanda cha baba akaharibika kabisa. Kila unaposhindwa kupokea kitu kutoka kwa Mungu kinaharibika. Kinaharibika kabisa. Muujiza wowote ambao utakanao haujaunganishwa na shukrani, huo muujiza unakufa. Rubeni hata ukisoma ukienda mbele anasema mojawapo ya watoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa ni uzao wa baraka, lakini alibeba laana. Yeye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini akaambiwa kwa sababu uliluka mipaka, uzaliwa wa kwanza unatoka kwako. Na tuangalia mwanzo, shukrani kwa mtoto haikuwepo. Mtazamo anasema sasa bwana yangu atanipenda. Tuendelee mbele. Anasema hivi mstari wa 3. Haleluya. Mstari wa 30 na ngapi? 32, 33, si ndio? Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa huyu, akamwita jina lake Simeon. Bado hataki kuunganisha, hataki kumkamata. Anajua kwamba ni yeye ametoa, lakini hataki kumkamata. Lengo lake ni kwamba furaha yake iwe wapi? Kwa bwana yake. Akakuta bado haipo, wala mwanaume hampendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume hampendi kabisa. Na ukisoma kina Simeoni, hawa ndio walikuwa na hasira za ajabu. Walipita nyumba kwa nyumba wanaua watu, hawafanyi uinjilisti, wanapita wanaua, wanaua. Mpaka ukisoma pale wamepata laana kwa sababu ya ile damu aliyomwaga. Ufuatilie huu mstari, kuna kitu nataka ujue. Tunashuka chini pale, anasema akapata mimba tena kazaa mwana, akasema basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Hamna kitu, hampendi kabisa. Kwa nini? Mtazamo wake ni muujiza na sio Mungu. Bwana sasa, angalia unachotaka kitokee. Je, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ama kwa ajili ya kujishebedua wewe? Kitakufa. Sema kitaharibika.
Kitaharibika.
Huyu mama akachemsha. Mara hii 35 akapata mimba tena akazaa mwana, akasema mara hii nitafanya nini? Kwa hiyo akamwita jina lake nani? Akamwita jina lake nani? Bwana asifiwe. Na tunaona Yuda. Sema Yuda. Hebu nikupe habari ya Yuda mbele, na utajua watoto wote wa nani? Wa huyu kati ya wale aliyeanza Rubeni, Simoni, alafu tufikie mpaka kwa Lawi, mpaka kwa nani? Kwa Yuda. Uone kitu cha utofauti, utajifunza kitu. Kutunza muujiza ama kupokea kutoka kwa Mungu. 41 Mwanzo. Wape mic, nataka mtasome kutoka nyuma ili unielewe. Tukimbize, tukimbize wana wa Mungu. Rabashakata. Mwanzo 49. Anasema Yakobo akawaita wanao akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeluka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi.
Ukakipandia kitanda changu. Kuna watu wana vipawa vizuri hapa, ni waimbaji vizuri, ni mafundi wazuri, si niseme nini, lakini kile kipawa kimekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakipo kwa ajili ya kumtukuza Jehova. Na kwa ufunuo utajua anachoeleza ni kitu gani. Maana alipofika pale akasema, mara hii nitamsifu Bwana, sitaangalia tena mambo yangu, sitaangalia tena mambo ya nani? Ya Bwana wangu, nitaangalia mambo ya Jehova. Akamwita Yuda. Sasa hapa tunataka tumwangalie kwa nini Yuda. Haleluya. Sio Yuda yule Iskarioti. Mwambie yako sio yule Yuda Iskarioti. Ni Yuda mwingine huyu. Haleluya. Huyu Yuda anasimamia sifa kwa Mungu. Mstari unashuka anasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Na tunaona ni watatu kufuata pale. Alipopata watatu aliwaita hawa majina. Na angalia kitu anachokibeba. Wa kwanza fake. Unaweza kuwa na vipawa katika maisha yako, uwezo mkubwa sana katika maisha yako, lakini kwa sababu umeshindwa kujua kwamba hiki kitu ni Mungu amenipa na niishi kwa ajili ya Mungu, kinakufa hicho kitu, kinaharibika kabisa. Wengi wamepoteza vipawa vyao hapa. Haukutakiwa uwe hivyo ulivyo leo, na usipoweza kujua hii siri hautafanya vyovyote. Ni mtu wa kuajiri watu, utaendelea kuwa chini, utaendelea kuwa mtumwa mpaka umejua hii siri. Bwana asifiwe. Anasema ule mstari wa 5, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, nafsi yangu isiingie katika siri yao. Unaona, ni laana hii. Fahari yangu isiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipi wa ng'ombe. Sasa twende 8. Hebu soma 8 huko, soma 8.
Yuda, ndugu zako watakusifu,
Unaona, ndugu zako watakuheshimu, ndugu zako watakusifu. Na hapa ndo tumepata mpaka uzao wa Yesu. Akasema wafalme watatoka katika viuno vyako. Mnaacha laana kubwa sana kwa watoto wenu unapokosa kujua utoaji wa Mungu juu ya maisha yako. Watu wengi wathamini sana vile Mungu anakupa. Haleluya. Twende mwana Mungu, twende.
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
Unaona, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Ni Yuda. Tunaona baada ya yule mama kusema mara hii nitamwita Yuda, nitamsifu Bwana, nitamwita Yuda. Sasa angalia matokeo, angalia kipawa chako umekipa jina gani? Iangalie kazi yako umeipa jina gani? Haleluya. Twende mwana Mungu.
wana wa baba yako watakuinamia.
Wana wa baba yako watakuinamia, watakuinamia. Kwa nini? Kwa sababu ya siri ya ile jina lililotokana na shukrani, kujua kimetoka kwa Mungu. Mara hii nitamsifu Bwana, kwa hii kazi nitamtukuza Bwana, kwa hii kipawa nitamtukuza Bwana, kwa huyu mtoto angalia huyu mtoto, fananisha, ni muujiza, ni kipawa chako, ni wito, ni huduma. Haleluya. Tuendelee mbele.
9. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda, alinama akajilaza kama simba na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Unaona, wewe angalia baraka zinavyoendelea kwa huyu mtu. Anatamka maneno mengi. Kwa nini anasukumwa kufanya hivi vitu? Utagundua ni muujiza ambao ulijulikana kwamba umetoka kwa Mungu na ukaishi kwa ajili ya nani? Ya Jehova. Endelea, usikilie hivyo vitu.
10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Yaani watawala watatoka kwa Yuda, kwenye ile kabila la Yuda. Ndio maana mpaka tunaita simba wa kabila la Yuda. Angalia kwenye familia yenu, hakuna mtu mwenye kipawa, na sio kwamba hawana vipawa, vimekufa. Kwa nini vimekufa? Hawajui utoaji wa Mungu katika maisha. Tuendelee.
wala mfanya sheria kati ya miguu yako, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Anazungumzia Yesu kwamba atatoka hapa. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, kwanzia ikiwa utajifunza utoaji wa Mungu. Leo hapa tuna ibada ya shukrani. Utaona vile unamshukuru Mungu, najua kabisa ni kwamba haujui kile unachokipata kimetokana na Mungu. Yaani unaweza ukajua. Na hii ndio chanzo cha nini? Cha kufa kipawa chako, cha kufa kazi yako. Kitu cha pili, nakupa siri ya kupata moyo wa shukrani. Kitu cha pili, jifunze kutunza yale mema Mungu amekutendea. Jifunze kutunza yale Mungu amekutendea. Zaburi ya 50:22 utasoma kwa muda wako. Anasema enyi mnaomsahau Mungu mshtuke. Kwa nini? Anasema nitawalalua hata sipatikane mtu wa kuwakomboa. Bwana asifiwe. Yaani mtu anayemsahau Mungu yuko hatarini. Ndio unaweza ukasikia mlikuwa naye ametoka, sio bahati mbaya. Sisi katika mlima hatuna kitu kinaitwa bahati mbaya, hakipo. Sema hakuna bahati mbaya. Nani anaungana na mimi ya kwamba hakuna bahati mbaya? Takufundisha ukitaka nikufundishe. Mzee wa hekima anasema kila jambo lina wakati wake. Iwe ni kujikwaa, iwe ni ajali, iwe ni kufa. Sasa wewe ni bahati mbaya kwa sababu hukujua, lakini lilishapangwa hilo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama utunzi yale mambo Mungu amekutendea, ni rahisi Mungu akakuacha. Na kumbuka nyuma yako unawindwa, unawindwa. Umeamka ni Mungu amekuamsha, lakini hautunzi. Siku unasema unamshukuru Mungu hata hujui nimshukuru kwa lipi, kwa sababu umesahau yale aliyokutendea. Ndio maana tunasema tumtukuze Bwana hapa, mdomo wako utakuwa umemeza si nini mdomoni? Baba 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 baba. Lakini ngoja mtoto wako apotee, utapiga kawele zote. Kwa hiyo ndio habari unayoipenda, ndio unayoishangilia. Siku mtoto wako alizaliwa, ulipiga kelele ukamwambia jamani, Mungu amenitendea, Mungu amenitendea. Ulikaa tu hivi, ukaanza kulalamika. Mwanaume naye anaanza kuninunulia vitamu vitamu. Nimemfungulia mwana mtalii, haleluya. Nimemzalia ndio yale ya yule Bwana Yesu asifiwe. Ulilukaluka. Naongeaga mtumishi wa Mungu mmoja anasema anapoamka tu akinyosha mkono, akikuta mkono unanyoka, anapiga goti. Jehova asante. Miguu inanyoka, anapiga magoti. Hawezi kulingana na mtu kama huyu. Na ni mtu aliyefika mbali sana. Wewe angalia Daudi alivyokuwa na moyo wa sifa. Maneno alikuwa anamtoka. Yana, kwa nini? Anatunza, anatunza, anatunza. Alimpiga Goliati kwa sababu ya mambo aliyomtendea Mungu siku za nyuma. Akasema yupo, yupo. Wakati nachunga kondoo za baba yangu alinipigania, hata kwa Goliati atanipigania. Alishindwa kumpigania? Na mojawapo ya vitu Mungu hataki usahau mambo aliyotenda na vita ambavyo hataki kuvifuta ambavyo shetani amevifanya. Usimweleze Mungu mambo ya shetani aliyofanya. Ni sawa sawa na mke ambaye ameenda kwa Bwana alafu anamwambia bwana yake, unajua kwetu sisi tuko juu, lakini wewe hapa ni shida. Umenielewa hiyo? Kumweleza Mungu matatizo yako na utunzi mema. Mungu anasema usiyakumbuke ya zamani. Ya zamani anayoongelea ni mabaya, lakini mema usiyasahau. Ndio anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu anakupa nguvu za kupata utajiri. Lakini yote mabaya anasema usiyakumbuke. Ina maana Mungu hataki. Kitu gani kitasababisha Mungu awapige wana wa Israeli? Wakafia katika jangwa la Kadeshi Barnea. Walisahau matendo ya Mungu. Wamevuka bahari ya Shamu, wamelishwa na walipata mkosi mmoja. Na nimegundua hii ni changamoto ya watu wengi leo. Kuna watu wengi vitu wanavyovipata hawafurahii kwa sababu hawatunzi. Na unapokosa kutunza utaomba kwa kulalamika. Wewe uko hapa, uwe ni mtoto, uwe ni binti, uwe ni mama kwenye ndoa, angalia uombaji wa vitu, unakuta unalalamika. Labda unaweza, kuna watu mpaka wamelemaa. Anaweza kaanza, wenzetu wanavaa nguo, sisi ndio sijui nini. Sasa ni maombi hayo. Unajua imetokana nini hiyo?
Wenzetu wanapendeza, sisi wewe si ndio nini? Yaani kama majungu yuko ndani. Hana nguvu ya kunyoosha maelezo. Kwa nini? Kwa sababu hatunzi yale Mungu amemtendea. Ndio aliyowatokea mapuani manyama wa nani? Wana wa Israeli. Wanasema Misri tulikula nyama, Misri tulikula nyama. Mungu anasema mtakula, mtaona hizo nyama. Walikula nyama mpaka zikawa kifu, mpaka zikaendelea. Wakala mana miaka mingapi? Angalia mama, nguo uliyovaa uliomba vizuri, labda ndio maana ulipoingia homa ikaingia, kwa sababu haikuja. Ulipozindua ukazindua na malaria hiyo nguo, kwa sababu haukuomba. Kwa nini? Sema kwa kutunza. Sasa mtu anayetunza kile kitu ametendewa, yani hata kabla hajaomba yule mtu anaona hitaji, yule mtu anaona hitaji. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa watu wanaishi kwa kulalamika, kwa kulalamika. Na unapokosa kutunza utalalamika. Nionyeshe mtu mlalamishi amekosa kutunza nini? Sema matendo ya Mungu. Sema matendo ya Mungu. Sema matendo ya Mungu. Kitu cha mwisho, jifunze kuamini mema anayokuwazia Mungu. Namna kupata moyo wa shukrani. Jifunze kutunza mema anayokuwazia Mungu. Jifunze kutunza kuamini, sorry. Jifunze kuamini. Unapokaa hata kama uko katika hali mbaya, jifunze kuamini kwamba Mungu ananiwazia mazuri. Mungu sio mbaya. Mungu angekuwa mbaya, nadhani usingeweza kutokea. Hata hiyo siku unayoiwaza usingekuwepo. Jifunze kuamini mema anayokuwazia Mungu. Amini ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Anasema mimi nawazia mema na sio mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Wengi hapo wanawaza mabaya, na ndio maana umekosa moyo wa shukrani. Unatafakari mabaya, ukiona mvua hivyo unasema hey! Ukicheki mfuko wako unasema hii ni hatari. Yesu alifundisha somo hili, kujifunza namna ya kumwamini Mungu kwa mema, kumwamini Mungu kwa mema. Ndio maana hata chakula kilipokuwa kidogo hakusema ni nini hiki, akasema Baba nakushukuru. Mikate michache, samaki ndogo zile zikalisha watu zaidi ya 5,000. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwamba Mungu anawaza mazuri juu. Mungu atakuaibisha. Sema Mungu ataniaibisha.
Mungu hataniaibisha.
Ukiwa na mawazo haya utabeba moyo wa shukrani. Hata kama mambo hayajafanyika, unajua yupo ananiwazia mema. Kuna siku yatatendeka. Kuna siku yatatendeka. Hautakonda. Mtu atakuja kubabaisha, Mungu unayemtafuta amekupa nini? Kama hujui utasema kweli, acha niache. Lakini mtu anayeamini atakuzodoa. Sasa wewe hujajua, siwezi kumwacha Mungu. Na akikuelezea matata yako utamwambia wewe twende tu fanya matata, lakini mimi nitaongeza kumtafuta zaidi. Kwani unaamini kwamba atafanya kitu. Mtu asikudanganye. Mungu anatuwazia mazuri. Mungu angekuwa adui yako ungekuwepo hapa? Eh? Kuna maadui hapa wamefanya hivi. Sasa ningekuwa na uwezo yule dada ningepindisha ile miguu. Kwa sababu anapopita hapa anabenua benua. Kumbe wala ubenu, ila wivu wake tu. Utatoka hapo utabenua mara 70. Haleluya. Ni wivu tu. So watu wamepandwa na mashetani. Sio dunia hapa, sema dunia hapa. Kuna situ waiteja. Daudi akasema tumekaa mahali pa ukatili. Tulitafakari agano, kutafakari agano, kutafakari mema. Na unapotafakari mema mara zote utajikuta unajivuta kwa Mungu. Unajua wewe ndugu yako ni Mungu. Kwa sababu huyu ndugu anaweza akakubwaga chini. Sasa anaweza kuwa anakuchekelea, si unampa nani? Unampa njegele. Haleluya. Anakuchekelea unafikiri ni wewe, kumbe ni nini? Ngoja ziishe. Ngoja na wewe umeisha pale. Hautaisha katika jina la Yesu. Nasema hautaisha. Tusimame kwa miguu yetu.
Mshangilie Mungu kwa ajili ya neno hili kama umelipokea. Mshangilie Bwana, mshangilie Jehova, mshangilie Mungu, mshangilie Mungu. Labo skapati lemo shambla dabasaya leluskatabasaya. Kwenye nyumba hii kuna nguvu. Uje hapa, Mungu afanyagi mambo ya kukisia. Ibada inainuka na mtu. Kama ni wewe nisikie amen. Ibada inambadilisha mtu. Ninaongea hivi, nina ushahidi. Ulituma neno waponya kutoka wapi? Katika maangamizo. Waliolisikia neno nisikia haleluya. Wangapi wako tayari kubadilisha mioyo yao? Acha kudharau utoaji wa Mungu. Siku ukiona watoto wako wameenda shule, wamerudi, mwambie Baba, nikupe nini? Nikupe nini kwa hiyo? Andika hata pale. Utajaza neema. Siku tukisema ni ibada ya shukrani, ukikumbuka ile daftari, wangapi wana kumbukumbu zao, Mungu anatenda. Nilisema matuo ni vizuri ukawa na daftari, andika. Kwa sababu moyo wako ni mwongo, moyo wako. Sema we moyo, we ni mjambazi, nitakukamata. Ninaongea. Moyo unaweza kukudanganya hata wewe. Hapa nikuuliza, unakumbuka tarehe ambayo uliponyoka kwenye ule ugonjwa, umesahau. Sasa utamtukuza Mungu? Moyo una ugonjwa wa kufisha, unaweza ukatupa kila kitu. Bwana asifiwe. Tafuta daftari yako na utapanga shuhuda tofauti, zile tata zile za, lakini zote utajua ni uwezo wa nani. Wengi hapa, wengi umepona ajali, umepona magonjwa, umevamiwa, umepona ni, lakini leo hata namshukuru Mungu kwa lipi? Moyo umefanya, umesahau. Sema ye moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu,
Tukuze Bwana.
moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Wangu wewe,
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Jehova.
moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Rabu shamra dama. Moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu wewe, mtukuze Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
yakumbuke matendo yake Mungu.
Yakumbuke matendo moyo yake Mungu.
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Moyo wangu, Rabu shanda raba shambra dia baba baba.
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu.
Moyo wangu, moyo wangu, mtukuze Bwana.
Mwambie Baba, nipe moyo wa shukrani ili nipokee neema. Nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Moyo wangu ulikuwa hujui matendo yako. Niling'ang'ana na muujiza sikujua, leo nimejua. Nipe kutunza, nipe kutunza. Nisaidie Roho Mtakatifu kupokea mambo kutoka kwa Mungu, kutunza kutoka kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tukae katika uwepo wa Bwana.
Kabla hujatoa sadaka ya shukrani, kuna tukio tutalifanya mara moja, lakini sasa andaa sadaka ya kawaida. Ni wakati wa sadaka, wakati wa kubarikiwa. Twende spidi, andaa sadaka yako ya kawaida. Baada ya hapo tena tutakuwa na zoezi lingine. Kutoa ni alama ya kukumbuka kwamba ni Mungu anayetenda haya. Mungu ana nguvu za kukupa uwezo wa kupata hela. Wewe una hela, yeye ana nguvu za kupata hela. Na kama utajua wewe ndio mwenye nguvu za kupata hela, utashangaa hela, yani nguvu ya kupokea hela inapotea. Fedha inasimamia sana kiti katika ulimwengu wa roho, sio za kimwili. Umekosa nguvu, hauwezi kukamata fedha. Na Mungu anatupa nguvu za kupata utajiri. So toa sadaka yako ambayo unajua kabisa inaunganika na kupokea nguvu za Mungu. Kama tayari, inua mkono wako juu. Na unaruhusiwa kuomba neno kupitia sadaka yako. Unaruhusiwa kuomba kile unataka Mungu akutendee kupitia mbegu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu wa kukuheshimu tena kwa matoleo haya, ama kwa muda wa kukukumbuka. Tunaamini wewe unayetupa nguvu, wewe ni nguvu zetu Bwana, na tunaunganisha sadaka hizi na neema ya nguvu zako Baba. Endelea kuachilia nguvu kwa watoto wako walioinua mikono juu kutolea, wanaoamini ya kwamba ni wewe unayepa nguvu, kwa sababu nasema bila imani haiwezekani kunipendeza. Wanaotoa kwa imani asubuhi ya leo, wanaojua ni wewe unayewapa nguvu, sio wale watu wenye mioyo ya kusita. Kama vile unasema unapenda ule moyo, unapenda wanaotoa kwa moyo na kwa kweli, wanaojua ni wewe unawapa nguvu za kupata utajiri. Baba, mimina upako wako, endelea kuachilia nguvu za maisha yao katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Wote tuseme.